Watazamaji wetu wa kipindi cha 80s Vibe Series ambacho kinaletwa kwenu moja kwa moja kutoka 80s Vibe Media. Sasa leo nilikuwa nakuja kuonana na giant mmoja katika mji wa Morogoro, lakini on the other hand nikaona kwamba niwafanyie favor moja, sababu nyinyi ni watu wangu na ni wapenzi wa kipindi chetu. Kwa hiyo leo niliona kwamba niwape a little tour ya mji wa Morogoro. It's a very very nice town, very historical, friendly town. Sasa mtakapoona hii tour, I'm sure you're gonna agree with me. Huu mji umetoa magiant wengi sana kwenye nyanja zote, tasnia mbalimbali, not sports, even kwenye mambo ya uongozi. Yaani ni sehemu ambayo ina history nzuri sana. Kuna wengi ambao wamesoma kwenye shule ambazo ziko hapa kama Kilakala, Moroseko, Forest, Mzumbe, Kigurunyembe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni kiini na chimbuko la watu wengi sana. Kwa hiyo nitafurahi sana niwape tour ili kwamba na nyinyi next time mje mtembelee huu mji. Thank you. Wapenzi wetu wa 80s Vibe Media, kama nilivyowaambia kuna bonus moja ambayo nawapatia kuwapa tour ya jiji la Morogoro. Sasa huu mtaa ni very famous. Huu mtaa unajulikana kama Boma Road. Anybody who has been in Morogoro, they know the significance of this street. Watu wengi sana famous wameshakaa mtaa huu. Nakumbuka kuanzia miaka ya 60 huko inavyosemekana, hii hospitali ya kulia kwangu hii ambayo imeandikwa Aga Khan ilikuwa ina exist, lakini anyway, this is Boma Road. Hii miembe bwana, inasemekana hata kabla ya uhuru ilikuwepo, na hii miembe haizeeki, haianguki, haikatiki, inaendelea kulisha watu generation after generation. Ina tabia ya kuanguka chini, lakini haianguki kwenye vichwa vya watu, nakuta tu inaanguka moja moja. Wenyewe wa jamaa wa Morogoro Waluguru wanaita sindano nyeusi na sindano nyeupe, sijui anyway, wenyewe wanajua. Lakini this is a very famous street in Morogoro kama mnavyoona. Wakazi wa hapa ni wakarimu sana. Mara nyingi miaka hiyo ilikuwa wanakaa barazani, ukiwa wanakunywa chai ama wanakula, wanakaribisha watu, yahe, karibu bwana, karibuni tule, mwekeni suna kidogo. Okay, na huu mtaa ndio unakwenda moja kwa moja mpaka top. Miaka hiyo tu watu walizoea kupaita kwa RDD, lakini ukiendelea zaidi na hii barabara inakupeleka mpaka juu kabisa kule mlima Uluguru, ambako pia kulikuwa na hoteli moja pale inaitwa Morning Star. Mpaka leo ipo. Kwa hiyo when you visit Morogoro na ni mtu ambaye unapenda hiking, why not? It's a beautiful, beautiful, beautiful street. Kulia kwangu kuna hoteli moja nzuri sana lakini haina miaka mingi, lakini hii shule ya msingi ishakaa miaka mingi sana, na Shera ndio hiyo hapo kulia kwangu. Sasa hatutakwenda kule juu, kwa hiyo tutaingilia kamtaa haka ambako katatuleta to the other side of the river kwenye primary moja ya shule inaitwa Nguzo. Hiyo shule ilikuwa very very famous.
Ndio one of those English medium schools from long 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 time. Kuna watu ambao walisoma hizo shule na walisha retire miaka na miaka na miaka. So it's a very old school. Beautiful streets. Kwa hiyo tunaingia the other side of the town, tuna cross this mto Morogoro. As you can see, this is the other side of the town. Such a beautiful town. Unajua saizi ni joto, kukavu, dry, mvua hakuna, lakini unaona palivyo green. Morogoro is very fascinating bana, kwa sababu weather, come sun, come rain, still green. I love it. Tukishuka kushoto, hii njia itatupeleka mpaka downtown, lakini unaona iko chini ya miti, kwa hiyo unaweza ukatembea mpaka town kivulini. What a bonus! Safi sana. Lakini sisi sasa tutaingia mtaa huu, kushoto ni golf course. Tutaingia mtaa huu ambao pia unaweza kupeleka milimani. Siku hizi watu wengi walinunua viwanja milimani huko, kwa hiyo mlima Morogoro bana, mlima Uluguru rather, siku hizi una wakazi wengi sana wa kutosha sana. Water Street, very nice street, mzuri sana kwa watu wanaopenda kujog, unakuwa unafanya jogging kivulini, wanaopenda hiking, wanaopenda tu recreation, kutembea out and about, kufanya digestion iende vizuri. Kwa hiyo bwana, nafikiri nimekuwa very fair kuwapa such a beautiful tour. Right guys, to be honest, I think you'll all agree with me, Morogoro is one of the finest towns hapa nchini. As you can see, very natural, milima na mabonde, maji mengi, hali ya hewa nzuri. Yani, what else do you want? Kwa hiyo ndio maana nimeona niwapatie a little tour ya mji wa Morogoro kabla hatujaonana na wale magiant waliotupa burudani hapa Tanzania back in the 70s and 80s. You see what I mean? Okay. Okay, let's go. Sasa nataka niwapitishe kidogo kwa nje. Hii njia it leads to, zamani ilikuwa inajulikana kama Rock Garden, lakini sasa hivi inajulikana kama Mto Mawe. It's one of the wonderful place. Ukifika Morogoro, make sure unakuja kwenye hii garden. It's very very relaxing. Uta enjoy. It's one of the place that you really need to visit. Na ni accessible from town. Kuna njia mbili ambazo zitakuleta mpaka huku. Kuna hoteli mbili connected to the garden. Kwa hiyo mimi personally nawashauri ukija Morogoro tembelea. Kama mnavyoona hao watu wote wanaenda kutembelea Mto Mawe. Hoteli ya kwanza ndio hiyo, ambayo unaweza ukaingia ukapata access to the river, the rocks. It's just beautiful.
Alafu next one unaingilia hapa ambako ameandika Mtomawe Road, another beautiful hotel you will never forget. Ehe, tuendelee. Hii njia inatushusha moja kwa moja mpaka town center na inapita in front of Morogoro Hotel. Wale watu wa zamani watakumbuka kwamba walipata sana burudani pale Morogoro Hotel, sehemu fulani pale wana ka joint ambako vijana wengi walikuwa ndio wanakutana. Kushoto kwangu hapa kwa mbele kidogo kuna shule moja very famous inaitwa Nguzo. It was one of the international schools ambayo ilianza back in the probably 60s na mpaka leo bado ipo. Ukishuka mbele kidogo ukiingia kulia, then hiyo njia itakupeleka mpaka Forest Hill, another old school ambayo it's one of the icons. Ukisikia Forest basi unajua tu ni Morogoro. Kushoto kuna golf club Morogoro bana. That's why I said it's one of the finest towns. Golf club is very very nice one, one of the rare one, so natural, haifyekwi sana, lakini always find grass. Hata wakati wa kiangazi unaona grass is still green. And on my right ndio Morogoro Hotel. As you can see hapa vijana miaka yao walikuwa wanakuja sana kupewa burudani na kina John Peter Pantalakis, kina First Eddie, kina Paul McG, kina John Dilinga and all visiting DJs from Dar. Kwa hiyo nafikiri it brings back memories. Alafu mbele kidogo kulia huko ndio Moro Sekondari, hiyo pia ni shule moja icon. Kushoto najua wengi mnajua hapo ndio ilikuwa Bwalo. Bwalo pia ilikuwa ni sehemu moja ambayo ilikuwa inatoa burudani sana kwa vijana wa Morogoro. Yes, I guess you guys you are enjoying the tour ambayo niliona kwamba niwapatie kabla hatujaongea na malegend wa mji huu wa Morogoro. Sasa this is the main road, to be honest. This is the main road ambayo inakwenda cross town. Miaka ile kabla ya internet, hili jumba ndio lilikuwa internet yetu. It's a post office. Kila mtu bwana alikuwa na sanduku lake la posta hapo, PO box. Kwa hiyo wherever you are, you walk all the way here kuja kucollect your emails zinazoandikwa kwa mkono na kalamu. Kushoto ilikuwa ndio big library, kulia manispaa, and this is the high street. As you can see, busy, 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 busy as usual. It hasn't changed much, mji haujabadilika sana after all these years. We are talking about years, lakini ndio kama mnavyoona kushoto hapo ndio ilikuwa Shan Cinema. Again, burudani kubwa sana kwa vijana wa Morogoro ilikuwa ni hapo. We are crossing the river Morogoro, kuna mto una cross katikati ya mji.
Kushoto ilikuwa ndio stendi moja famous ambayo ilikuwa inatoa mabasi ya zamani kina Moretco, Bin Club, Kamata and the rest. I guess mnapata memory kidogo. We are right at the heart of the city. Right at the heart of the city. On the left hiyo barabara inakwenda ndio Boma Road, on the right inakwenda Dodoma. And as we proceed, tunakwenda kusini ya mji na kushoto kwangu ndio famous market. Unajua hii market ilikuwa established the main building was built in 1952, lakini obviously ilibomolewa na wakajenga jipya few years ago. Na before that, sio kwamba 1962 ndio market walijenga market, but it was a market even before that. Hapa ndio tunavuka tena another famous river at the heart of the city. Wenyeji wanaita Mto Kikundi kwa sababu just behind this building kuna shule moja ya primary ya zamani sana inaitwa Kikundi, imetoa watu wengi sana prominent, so tunaipa respect. As you can see, this is the high street, quite busy, few changes, but it's pretty much the same. Morogoro unajua wamejaribu ku maintain mji ubaki vile vile, kwa hiyo hawataki kuuchange sana, which is good kwa sababu old is gold. I mean, old is gold, man, anytime. Njia ya kushoto hiyo inakwenda SUA University, University of Agriculture Tanzania. And as we keep going further up, utagundua kwamba huku kuna some sort of market, lakini right in front of us ndio kuna another ground ulikuwa unaitwa uwanja wa Sabasaba. Kwa ulikuwa unakuwa famous kwa ajili ya kuhost Sabasaba, lakini pia kulikuwa na uwanja wa mpira. Kwa hiyo wakati walikuwa wanafanya matengenezo ya uwanja wa Jamhuri back in the probably late 70s, early 80s, mechi zile za mpira zilikuwa zinachezwa kwenye uwanja huu ambao mnauona mbele yangu. So it is nice to know, kama nilivyowaambia, Morogoro wanapenda sana ku keep history. Hawako kwenye business of demolishing and building new, wana renovate what they have so that they can keep history, which is really good, which is really good. We are still in the vicinity of town. Mji wa Morogoro uko very extended. Hapa bado tunahesabu tuko town. Lakini mnaona mbele hapo ni hospitali ya wilaya na kuna hospitali nyingine ambayo ni referral hospital ya mkoa, lakini this is also big. Ule ni mlima Morogoro.
Nafikiri ni mlima Uluguru jamani, msiubatize jina jipya. We are still on tour. I hope guys you're enjoying it. Sasa njia ambayo naenda kujoin hapa mbele, if I take left itanipeleka kujoin the main road inayotoka Dar es Salaam kwenda Iringa, na tutapita mbele ya viwanda. Kuna some few offices, warehouses na kiwanda cha na maofisi ya tumbaku. Tumbaku walikuwa ni mwajiri mkubwa sana wa mji wa Morogoro. As you can see, it was a small town, kwa hiyo ilikuwa ina accommodate quite a chunk of people. Kulia kwangu hapa nyumba hii ambayo imeandikwa Mintu Commerce ndio ilikuwa nyumba ya Juma Kilaza, mwimbaji mmoja ya mashuhuri sana aliyekuwa anaimba na bendi ya Cuban Marimba. Yeye ndio alikuwa anapambana na Mbaraka Mwinshehe. Walikuwa ni watani wa jadi, walikuwa marafiki, lakini katika mziki walikuwa hamna urafiki. To the left, the road will take us back to town. To the right itatupeleka towards Msamvu and to the big roundabout ambayo kuna njia inayokwenda Dar es Salaam, Dodoma and Iringa. I guess we are still in town, lakini hivi ni vitongoji vidogo vidogo vilivyo pembezoni mwa mji, na this area ukishavuka tu hii reli ambayo ni railway, reli ya zamani, unafika kisehemu ambacho kinaitwa Mji Mpya. Hivi ni vitongoji ambavyo viko connected na jiji la Morogoro. Guys, kama hujavisit huu mji, take time, come and have fun. Kiwanja hicho kulia kwangu bwana, nacho kimetoa wachezaji wengi sana. Huu ni uwanja wanaita Mwembe Songo, lakini hapo ni Mji Mpya. So many players. Timu ya Jogoo walikuwa wanacheza hapo mazoezi yao. Timu ya Shujaa nao walikuwa wanacheza hapo mazoezi yao. Tukipata time nitawaonyesha na uwanja mwingine ambao walikuwa wanacheza timu nyingine famous hapa iliyokuwa inaitwa Aston Villa, ambayo ilitoa wachezaji wazuri sana kama kina Malota Soma, Ball Juggler na Hamisi Gaga, Gagarino. Hayo yote ni majembe ya Morogoro. Kuna wachezaji kama kina kaka zetu Hussein Ngulungu na Zamoyoni Mogela, Golden Boy, baadaye akabatizwa kwa jina la DHL kwa sababu alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa na assist nyingi sana zilizokuwa zinaleta matokeo. Huu mji kumbuka kwamba ulitoa wachezaji wengine kama kina Omari Hussein, iliwatoa wachezaji kama kina Alu Ali and so many others. Actually Jela Mtagwa alikuwa naye anatoka Morogoro. Kwa hiyo Ni mji ambao umeleta burudani sana. Kwa upande wa mziki uliwaletea watu kama kina Mbaraka Mwinshehe, magiant kama kina Juma Kilaza. Kwa hiyo ukitembelea mji huu utakuwa unakanyaga ardhi ambayo imeleta watu fulani famous sana ambao walipandisha bendera ya nchi yetu ya Tanzania. Yep, this is major roundabout ya Morogoro. As you can see to my front, ile njia inakwenda Iringa and then I'm curving towards njia ambayo inakwenda Dodoma, and if I take the next exit ndio ambayo inanirudisha Dar es Salaam, and the one nimetoka from ndio inaingia Morogoro mjini. Hiyo ndio stendi kubwa ya Morogoro ambayo inachukua thousand and thousand and thousand of buses in a month. It's one of the busiest kwa sababu ni katikati, wanaotoka Dodoma, wanaotoka Dar es Salaam, wanaotoka Mbeya na miji yote ambayo unapita across Mbeya lazima watapita hapa. So it's kind of quite a busy, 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 busy bus terminal. Kwa hiyo hii njia utakapoenda nayo moja kwa moja bila kukata kulia wala kushoto itakufikisha kwenye jiji la Dodoma, and along the way utakutana na kituo cha SGR. Sasa kama mnavyojua, kulia kwangu hapa ndio kulia kwangu ni Manzese. Morogoro pia kuna Manzese. Kushoto ni sehemu fulani walikuwa wanaita Michumvini Chumvini. Ni sehemu ambayo kama jangwani fulani watoto walikuwa wanakwenda kucheza mpira hapo, viwanja vingi vingi. Hii yote kulia ndio Manzese ya Morogoro, lakini hiki kitongoji kimeungana na kitongoji cha Misufini. Sasa from here this is Misufini. Ukipanda juu hii njia na kushoto na kurudisha Boma Road tulikotoka before. Now this road straight up itatupeleka SUA University, alafu ukiendelea na hii njia itakufikisha sehemu inaitwa Magadu ambayo ni residential area kwa ajili ya wanajeshi, and then further down inakufikisha Mzinga, then further up ukiendelea utafika chuo cha Mzumbe. Kwa hiyo siku utakapokuja Morogoro kutembea, sikiliza kwanza hii video. Unajua hii video ni kama guide. Kwa hiyo utakuwa umeshapata tour guide, huna haja ya kutafuta tour guide tena hapa Morogoro. Play the video and have fun. Sasa geti hili la kushoto ndio linaloingia SUA University. Hatutaingia humo ndani kwa sababu sisi lengo letu ilikuwa ni kuwaonyesha. There we go. Sasa kwa bonus kidogo Nitawapitisha Misufini. Misufini pia it's one of the oldest mission, Adventist mission. Lakini kulia kwangu imepakana na hili jengo, kulia kwangu nilikuwa ndio tajiri mkubwa sana hapa Morogoro, ambaye alikuwa anajitolea sana, alikuwa anaitwa Taj Muhammad. Huyu Taj Muhammad alikuwa ndio anajenga barabara zote za Morogoro na kuzimaintain. Alihusika sana katika kujenga kiwanja cha mpira cha Jamhuri Stadium na alihusika sana kujenga majengo makubwa makubwa ya Morogoro those days, kwa sababu ya upendo wa huu mji alivyokuwa anaupenda, mara nyingi kuna sehemu zingine alikuwa anajitolea. Right, hii njia inakuingiza straight to all this area ni Misufini, na kushoto, upande wa kulia ni Misufini, upande wa kushoto ni Sultan area. Hapa hii ni mission ya Sabato. It's been there for years, man, for years and years and years. Hizi zote zilikuwa ni nyumba za quarters, lakini naona watu wengi wamezibomoa na kuzijenga upya. They don't even look like quarters anymore. Kulia kwangu hii njia na kuingiza vibandani ni another suburb ya Morogoro, na kuna shule moja ya primary very famous old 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 school inaitwa Mbuyuni. Sasa hii njia ina connect na ile njia tulipita ya Boma Road, lakini at this point tutaingia to our left. Hii njia kama sikosei inaitwa sijui ndo Mlapakolo, not very sure, don't quote me, lakini I think it is. Kama sio hii ni the other one next to this one which goes parallel to this, lakini hii njia inakuleta moja kwa moja mpaka soko kubwa, soko kuu la Morogoro, ukilichukua straight mpaka mwisho. Kwa hiyo kama mnavyoona, hawa ndio watu wanaokaa, wakazi wa downtown Morogoro, wakiwa wamekaa mabarazani, wengine wakiwa wanafanya biashara ndogo ndogo. It's a lovely town, very chilled. Watu hawana haraka, wanatembea tu polepole, no hassle. What a town, what a town. It's a lovely town. Kushoto kwangu hapo kuna fundi mmoja wa viatu anaitwa Sina, wetu wengi wanamfahamu. This guy has been there ever since tokea 70s huko. I understand. And he's still there doing same thing. What a dedication, man. Nafikiri yeye is not about money anymore. It's the love and passion ya kushona viatu, na hajanunua any modern machines whatsoever. Bado anatumia zile zile sindano zile ambazo unaingiza kauzi kanatokea huku na huku unakaza. Ah man, that guy. Hamna mtu asiyemjua Sina Morogoro. Yep.
And here we are. Wapenzi wetu wa 80s Vibe Media, kama nilivyowaambia, leo tuko Morogoro. Tulikuja kuona ma legends wa soka wa miaka hiyo ya wahenga, lakini pia tukaona tutumie muda huu kuwapa a little tour. Haya maeneo ni Mji Mpya, nyumba zinakaa za zamani, lakini jina bado ni Mji Mpya. Ni vitongoji vya mji wa Morogoro, na mimi nafanya kuwarahisishia wale watalii wa ndani ili mkija Morogoro isiwe issue. Ukiingia kulia hapa, hii njia itakupeleka mpaka town center kupitia kwenye makazi ya watu, lakini ngoja sie tu proceed na tour ya behind Mji Mpya. Sasa unajua Mji Mpya imepakana na kitongoji kingine ambacho kinaitwa Kichangani. Sasa hapa tulipo ndio tunaenda kujoin kitongoji cha Kichangani. Morogoro is very green. Kumbuka kwamba, hebu angalia mlima ule, ule ndio mlima Morogoro upande wangu wa kulia. Beautiful. Sasa kuna jua sana sasa hivi, mvua haijanyesha muda mrefu, lakini you can see it's still green. Yeah, it's still green. Hatutakwenda kule moja kwa moja, lakini ile njia ukienda nao moja kwa moja inaenda kujoin njia ya kwenda Dar es Salaam around maeneo ya Nane Nane. Lakini sisi tutarudi upande huu ili muone mlima wa Morogoro. Actually mlima wa Uluguru. Beautiful mountain. What a blessing, man, what a blessing. Tanzania naona kwa kweli tumependelewa. We've got such a beautiful country. However we deserve it. Kwa hiyo tutunze nchi yetu iendelee kukaa hivi, afu tuwarithishe watakao kuja baadaye. Anyway, inaonekana kuna ngoma fulani hapa, sijui ndio Morogoro wanaita mdundiko. Hizi ngoma hizi, ngoja tuwaulizie. Alo sister, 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 dada, hii ngoma gani? Ah, basi bwana, tulitaka tupate kidogo. Alo sister, hii ngoma gani? Harusi? Ni harusi? Ah, haya bwana, naona wamegoma kutuambia, lakini si unajua tena mji mkubwa una mambo mengi. Sisi tunajua kwamba yote tumdundiko huo. Labda mwali katoka ndani, you never know, au labda wameamua tu kuenjoy. Anyway, sasa tunakokwenda kujoin hii barabara, kushoto itakuwa ndio unaelekea Kigurunyembe TTC. Chuo hicho ni cha muda mrefu sana. Na hiyo njia utakwenda nao moja kwa moja mpaka maeneo fulani yanaitwa Bigwa, and then you can join main road ile kubwa ambayo inaelekea Dar. So it's one of the outlets ambayo inakutoa out of the town. Lakini hapa hapa mbele yetu chini ya mlima hapa kuna shule moja ambayo ilikuwa ni ya vipaji inaitwa Kilakala Girls. Geti lao liko tu hapo tunapo join, and then Sisi tutakwenda kulia, na kulia ndio tunaelekea tena back to town center. Back to town center. Nafikiri nimefanya justice leo pamoja na kuja kuongea na malegend ambao pia mtawaona katika interview tuliofanya nao, lakini pia niliona niwape bonus ya kuwazungusha mji wa Morogoro ili kwamba next time muiweke kwenye calendar ili mje mtembelee this town. Such a nice town. Ukienda kushoto hapa, hii njia inaingia kile chuo cha ardhi, inapanda mpaka inapanda kwenye some hostels za shule ya Morogoro Sekondari. Kuna changes nyingi sana ambazo zimefanyika hapa Morogoro, lakini not so much anyway. Upande wangu wa kulia ni shule ya Kigurunyembe, imetoa watu wengi sana, na nitapanda kushoto. Hii njia hii inapanda kuelekea shule tatu famous hapa Morogoro, mbili zikiwa sekondari, moja ni primary. Now kushoto kwangu ni shule ya Bungo inaitwa, ambayo ni ya primary, alafu kulia hapa ni shule ya sekondari ya Morogoro, hiyo ni Morogoro Secondary School. Unavyozidi kupanda mlimani unaenda kupita shule nyingine ambayo it's also a very good school. Wengi vijana walisoma hapa, ambayo inaitwa Forest Hill. Kushoto kwangu ndio shule ya Forest Hill. Sasa hii njia ukiendelea nayo utafika mpaka huko mlimani, makazi ya watu wengi ambao wanaishi Morogoro. Sasa sisi hatutakwenda mpaka huko juu. I think we'll sort of end our tour this side and then we'll go back and proceed to town center. Bear with me, bear with me, bear with me, bear with me, bear with me. Right, here we go again. Yeah. Sasa ukiwa Morogoro, kwa sisi ambao tuishi Dar, utafurahi sana kwa sababu hakuna traffic kama ule msongamano ambao unakuwaga Dar. Hapa you can get from point A to B within no time. Kwa hiyo ukiweka appointment na mtu bana, tukutane saa 5, unless unaleta mambo ya Uswahili, lakini you can get there on time kwa sababu barabarani in most cases inakuwa iko pretty clear.
You can see Dar es Salaam kupata muda ambao barabara ni nyeupe hivi, itabidi utoe sadaka, alafu labda itatokea tena. Kushoto kwangu hapa, hiyo ndo hospitali ya referral ya Morogoro. Hii cathedral upande wangu wa kulia ilikuwa ni Roman Catholic Church, one of the oldest, oldest cathedral in town. And now we are approaching, actually this is High Street, but we are kind of approaching town center, ambao wazungu wanasema 0 kilometers to Morogoro, yani zile kilomita zero to whatever zinaanziaga hapa in Morogoro. Okay, what I'll do is I'll give you just the last bit, another wing of town center. Hapo is a commercial bank, it's been there for ages. Alafu I'm gonna take right. If I go straight down the road, kuna another famous school which was there for ages, inaitwa Mwere Primary School. But what I'm gonna do is I'm gonna take you down this way. Hii inaitwa ni sijui ndio Railway Road kwa sababu ilikuwa ndio inakupeleka mpaka railway, na hii njia ilikuwa inaishia hapo railway. Kushoto kwangu ni jumba ambalo liliwapa watu burudani sana, ilikuwa inaitwa Sapna Cinema. Hii hapo ilikuwa ni hoteli moja ya kujidai inaitwa Mama Perina, na bado naona inaitwa Mama Perina. Alafu Oasis next to it, lakini ilikuja yenyewe ilikuja baadaye. And then further down unakuta hoteli moja inaitwa Savoy. Hii hoteli ya Savoy nayo iliwapa watu burudani sana. Hiyo iko on my right. I don't know whether it's existing. Probably it's non-existent now anymore. It's no longer operational. Sasa hii njia kwa sababu haitumiki sana, naona ndio imefikia hali hii, lakini nimeona nifike mpaka hapa ili niwaonyeshe Morogoro Railway Station. Hii hapa ni tangu Mjerumani mkoloni alivyotupatia. Kwa hiyo ngoja tuishie hapo tour yetu ya siku ya leo, tuwarudishe studio. 80s Vibe Media ilikuwa imejitolea leo kuwapa bonus ya kuwapa tour ya mji wa Morogoro. What a tour! What a town! Lovely town, friendly town, historical town. It's worth visiting. It's worth visiting. Sasa nitaingia kulia, lakini si mnaona jinsi ambavyo town inakuwa so clear, hamna traffic whatsoever. You can cover one corner to the other with no hassle, man. And I love it. I love it. Okay, nikienda kulia huko hii njia ni njia mpya. Zamani ilikuwa haiconnect na town, sababu kulikuwa na bridge ambayo ilikuwa unapita tu kwa miguu.
On the right ni shule ya Mwere, another school which ambayo niliwaambia is one of the oldest primary schools in town. Sasa hii ilikuwa ni njia, hii ni njia mpya ambayo ilikuwa haipo miaka ya zamani, na the reason ilikuwa ni kwamba njia ilikuwa inaishia hapa hapa, kulikuwa tuna ka bridge kadogo ka miguu, lakini now it's connecting two ends na hii bridge. Yes. Sasa kulia kwangu Mji Mpya, kushoto kwangu town center. We are going straight up. Zamani hapa palikuwa panaitwa Shamba Street, hapa ilikuwa ndio clinic. Waliozaliwa Morogoro hapa hapo ndio kalikuwa ka clinic kao, wakiletwa wadogo wadogo kupimwa uzito. On my right, I'm not one of them though. Alafu kwa wahenga wa zamani watakumbuka hapa sasa hivi na face joint fulani, duka fulani kilikuwa kinaitwa jamaa mmoja famous alikuwa anaitwa Bwana Sakaya. Sakaya alikuwa na recording edition ambayo vijana wote walikuwa wanakuja na vitepu vyao, wanarekodi rekodi nyimbo, wanaenda wanazunguka radio cassette ya mtu hapo, wanasikiliza. Sasa tumesharudi tena kwenye another roundabout ambayo ina lead to town center, inaitwa hii area inaitwa Masika. Guys, I would like to say thank you for taking this journey with me, visiting Morogoro town. I'm sure and I hope you've enjoyed it. Put your comment below. If you want me to take you to another town, I'll do so. But for now, till next time, bye-bye.